Wote unaojua wewe unakwenda kubatilika biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini ujue ya kwamba sisi wenyewe unavyotuona hapa tunatibu majini, tunatibu uchawi, tunasomea watu dua, tunafanyia watu visomo kwa maradhi yote unayoyajua na usiyoyajua, sisi tunatibu. Sawa ndugu yangu? Lakini sasa katika matibabu kuna namna zake za kutibu. Kuna uchawi wa ndawazimu tunatibu. Uchawi wa mwendawazimu, mwendawazimu unatoka kabisa. Kuna uchawi uliofanyiwa wewe mpaka unakuwa unakuharibia maisha yako, kila unalolifanya haliendi, unaharibika, riziki zinafungika, leo unalifanya haliendi, kazini unachukiwa, bosi anakuchukia. Wote ni namna za uchawi ambazo wanadamu wanafanyana. Lakini pia vijicho vya namna mbalimbali tunatoa, lakini pia vifungo vya namna mbalimbali tunafungua. Lakini pia wewe ambaye uliyefanyia uchawi wa namna yoyote tunatoa. Lakini sio hivyo peke yake, pamoja na dua, kwa maana ibada ya dua tunakuwa tunafanya watu wazidi kupenda, kwa maana kuna uchawi wa tafriki wa kufarakisha mume na mke hawaelewani katika ndoa. Huo uchawi pia ukitaka kuondoa, basi wanakuwa wanapendana, waingiza mahaba, basi mambo yanapatikana. Lakini pia mambo ya matego matego tunatoa. Sawa ndugu yangu. Kwa hivyo tutafute katika namba zetu za simu 0792090375. Sasa hiki kitabu ukikitaka mimi nitakufanyia mpango ili uweze kukipata. Sawa ndugu yangu. Vitabu vyetu sisi huwa tuna ni lazima vitolee sadaka. Hakuna kitabu cha kupata bure, kwa sababu tunajua yaliyomo humo ndani ni mambo mazito. Kuna watu tu wanaandika andika vitabu vao tu kwa ajili ya kupata faida, lakini ya kupata nani watu, lakini vitabu hivi ni vitabu vizito, na ndio maana sisi tuna lazima vitolee sadaka, na sadaka tutakayokuomba ndio hiyo hiyo, huna basi inshallah biidhnillah tabaraka wa taala. Sasa leo nataka nifundishe namna ya kuweza kumuondoa jini. Sasa jini wewe ukishaanza kumuondoa, lazima kwanza uwe na elimu ya majini kabla hujaanza kutoa majini. Kwa maana yule unayemtibia ni mtu wa namna gani, au yule jini ambaye unataka kumuondoa ni jini wa namna gani. Ukishajua jini wa namna gani, ndio sasa una uwezo wa kumtibia kirahisi. Sawa, kabla hujaanza kwanza kumtoa jini, kwanza ni vizuri katika ile chumba ambacho umekalia pale ambapo unataka kumtoa ule jini, kisomea Ayatul Kursi katika pembe nne. Sawa, alafu juu na chini moja moja tu, 1 2 3 4 5 6. Ayatul Kursi 6 katika kila pembe ukiwa umenyoosha kidole chako, kisha namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala chumba hicho jini yote atakayeingia nani, jini yote ambayo unataka kumtoa, basi asianze kuleta vurugu na shida nini nini, asianze kuletea. Na wewe mwenyewe unasoma zile tahsin, na tahsin tutazifundisha kwa sababu zipo katika kitabu cha Khazinatul Kadima. Lakini sio hivyo peke yake. Sasa leo baada ya kufanya utaratibu huo, hapo kuna mafuta ya miski, miski hii nyeupe. Haya mafuta utaanza kumpaka nayo, unachukua hivi sampuli hii, alafu unampaka nayo puani, baada hapo unapaka nayo masikioni, unaelewa? Hizi katika matundu yale ambayo jini anaweza kanani, anaweza kaathirika sana sana, ambayo hata kumshusha hawezi kukusumbua. Sasa baada ya kumpaka yale mafuta huko katika pua, katika matumbo yake mawili ya masikio, baada ya hapo sasa ndo utaanza, kama utamsomea ruqya ni sawa. Lakini leo baada yani tuseme baada ya kumsomea ruqya, ukimaliza ruqya zako, ukishika hiki kitabu jini hakai bwana, pamoja na uchawi wake, pamoja na athari zake zinaondoka zote kwa pamoja biidhnillah tabaraka taala. Lakini kisomo chako una uwezo kukupiga kwa muda wa siku 7, hakuna jini atakayekaa hapo, hakuna jini atakayebaki. Sawa. Lakini pia njia nyingine, kuna mti ambao unaitwa mkungu. Mkungu ni mti ambao ni hatari sana na ni mujarab kwa ajili ya kuondoa majini. Lakini sasa wewe tafuta mzizi wake. Ukishaenda katika ule mti, kwanza nenda na mchele, kwa sababu pale lazima utolee sadaka, pale kuna makudama. Mwaga mwaga mchele pale, alafu tia nia zako, bwana, mimi nataka kuchukua mti uwe dawa kwa mgonjwa wangu hivi hivi. Baada ya hapo utachukua mzizi wa mti wa mkungu, utaukatakata vipande vitano, kisha utavianika juani. Kisha vianika juani, vitakauka, viponde ponde. Unga ambao utakaopata sawa, utie katika mafuta ya alizeti. Ukishaweka katika mafuta ya alizeti, ukikosa mafuta ya alizeti, chukua mafuta ya zaituni. Ukishapata hivyo, weka baadaye atumie kukoga, maana kupaka mwili mzima. Lakini pia nakwambia baada ya kufanya hivyo, kuna matalasimu yako, maana mafusho yako unatakiwa mtafute. Kuna matalasimu ya mafusho, utakuwa unamfusha huyo mgonjwa wako, utaona mambo yako yanakwenda vizuri na huyo atapona kabisa kabisa. Ukishamaliza kumponya, akishamaliza kupona unampatia kinga, na kinga zako tutakao kufundishana hizi ni tabaraka wa taala.
Ni mwako Sheikh Muridi wa Kenya, kwamba like, share na kusubscribe katika channel yangu hii pendwa. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.